Nimegawa mambo kwenye miundombinu. La pili nimegawa mambo kwenye uchumi, na la tatu kwenye huduma. Sasa nikianza na la uchumi, ni jukumu letu sisi mtakaotupigia kura kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya Arusha kuwa kitovu cha shughuli za kiuchumi. Na ili tufikie hapo, yako mambo matano, lakini naomba mniruhusu nitaje mambo matatu. La kwanza, tunatamani Arusha iwe na viwanda vitakavyotengeneza ajira kwa vijana wa jimbo la Arusha na kufanya kuwa lango la nchi za Afrika Mashariki kununua bidhaa kutoka kwetu. La pili, tunatamani kwenye macho yetu ya kwamba Arusha hii inapaswa tuwe na eneo maalumu la kujenga hoteli nyingi za kitalii ili tukomplimenti watalii wanaokwenda Zanzibar. Ndio maana nasema mkinipa madiwani wa CCM, tukaweka mpango mzuri, tukawa na ardhi ya jiji, tukawachukua wale wawekezaji wakubwa wa 50 wakajenga mji wa hoteli za kitalii, wakawaleta wageni wao wanaoenda kutua Zanzibar, alafu naambia safari tourism unaenda wapi? Arusha. Wakija hapa wakienda Ngorongoro, maisha yetu yatabadilika sana. Eneo la tatu ambalo tunaitamani ni eneo la hospitali ya kitalii. Sasa hivi hapa kuna wakati watalii wakipata shida wanakodi ndege helikopta zinawakimbiza kwenda wapi? Hasa kwa nini wakimbizwa kule badala ya kutibiwa hapa? Na sisi ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Maana yake katika hizi nchi wanachama za Afrika Mashariki wote wanaijua Arusha. Tunaomba kwa neema ya Mungu tujenge hospitali ya kimataifa ambayo itamfanya mtu kutoka Kongo, kutoka Uganda, kutoka wapi aseme anaenda kutibiwa wapi. Jambo la pili la miundombinu, tunahitaji kuwa na barabara, tunahitaji kuwa na shule bora, tunahitaji kuwa na vituo vya afya vizuri, tunahitaji kuwa na ofisi zinazoeleweka zenye hadhi ya Afrika Mashariki makao makuu. Alafu la mwisho na huduma, ni watu wapate huduma zilizo bora. Yaani ifike mahala wewe mwenyewe ujisikie fahari kwenda kuwaona watumishi wa umma, upate huduma inayostahiki. Na mwisho wa yote tunatamani haki tawale. Palipo na haki Mungu yupo. Singependa kuona jimbo letu linaongozwa kwa migogoro ya ardhi. Singependa kuona jimbo letu la Arusha wakina mama wajane wanalia na mirasi. Singependa kuona jimbo letu la Arusha watu wanaenda hospitalini huduma hawazipati, au yale matukio yaliyozoeleka kwenye kipindi cha nyuma, unashangaa watu wanapiga kelele, nimeenda pale hakuna hiki, mama amefika pale mgonjwa ameachwa tu pale mapokezi, hakuna anayemsikiliza. Jimbo hili tunataka liwe jimbo la baraka lenye mafanikio, la watu ambao ndani ya ardhi hii wananufaika.